Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Na tunaendelea na darsa yetu ya munasaba wa Ramadhan, ithaf ahli al-iman bidurus shahr Ramadhan. Leo tuko katika darsa nambari 4, ad-darsu ar-rabi', somo la 4, bayanu ma yanbaghi an yushtaghala bihi awqatu Ramadhan al-mubarak, kubainisha yale ambayo yanayotakikana kushughulikiwa kwayo nyakati za mwezi wa Ramadhani wenye baraka. Alhamdulillah ala fadlihi wa ihsanihi, sifa njema na stahiki Allah juu ya fadhila zake na ihsani yake. Tafallala alaina, amefadhilisha juu yetu, bibulughi shahri Ramadhan, kwa kufika mwezi wa Ramadhani. Wamakanna fihi, na ametumakinisha sisi ndani yake, min al-a'mali saliha, kutokana na kufanya matendo mazuri, allati ambayo tuqarribuna ilaihi, yanatukurubisha kwake yeye. Wassalatu wassalam, na sala na salam ala nabina Muhammad, kana awwala sabiqin ila alkhairat, alikuwa ni wa kwanza kuelekea mambo ya khairi. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina amanu bihi, na juu ya watu zake na masahaba zake wale ambao waliomwamini yeye, waazzaruhu, na wamemtukuza, wanasaruhu, na wamemnusuru, wattabau an-nura alladhi unzila ma'ah, na wamefuata nuru ambayo iliyoteremshwa pamoja na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo ni Qur'an. Ulaika humul muflihun, wao ndio wenye kufaulu. Amma ba'd, ama baada ya utangulizi, Sheikh anasema fausikum wa nafsi, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu, fi hadha ash-shahr al-mubarak, katika mwezi huu wenye baraka, bitaqwallah, kumcha Allah, wa fi ghairihi min ash-shuhur, na katika miezi mingine. Walakinna hadha ash-shahra, lakini mwezi huu lahu maziya, una faida khassahu Allahu biha, ameihusisha Allah ndani ya mwezi huo tu bas. Fahuwa mausimu alkhairat, huwa ndio msimu wa khairi. Waqad ruwiya, kwa hakika imepokelewa, annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana yad'u Allah, alikuwa akimwomba Allah bibulughi Ramadhan, kwa kufika Ramadhan. Wa kana yaqulu, na alikuwa akisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala shahru Rajab, pindi unapoingia mwezi wa Rajab, Allahumma barik lana fi Rajab, Allah bariki kwetu katika mwezi wa Rajab, wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban, wa balighna Ramadhan, na tufikishe sisi katika mwezi wa Ramadhan. Ruya kadhalika, na imepokelewa annahu sallallahu alaihi wasallam, hakika yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana alikuwa yubashiru ashabahu biqudumihi, akiwabashiria maswahaba zake kwa kuja kwa mwezi wa Ramadhan, wa yubayinu lahum mazaya, na anawabainishia wao faida zake. Wayaqulu, na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuhan nas, enyi watu, qad adhallakum, kwa hakika amewafunikeni nyinyi, shahrun adhimun mubarak, mwezi mkubwa uliobarikiwa wenye baraka, mwezi mkubwa mtukufu uliobarikiwa. Wa yahuthu ashabahu, na anawahimiza masahaba zake, ala alijtihadi fihi, juu ya kujitahidi ndani yake, ni ndani ya mwezi wa Ramadhan, bil a'mali saliha, kwa kufanya matendo mazuri, min faraidha wa nawafil, min faraidha wa nawafila, kuanzia mambo ya sunna, mambo ya faradh na mambo ya sunna, min salawati wa sadaqati, kadhalika kuanzia sala na sadaka, wa badhli ma'rufin wa ihsan, na kufanya wema, maarufu wa ihsan atfu al-ma'ani, wa sabrin ala ta'ati llah, na kusubiri juu ya kumtii Allah, wa imarati naharihi bisiyam, na kuimarisha mchana wake kwa kufunga mwezi wa Ramadhan, wa lailatihi wa lailihi, na usiku wake, bilqiyam, kwa visimamu, wa saatihi, na nyakati zake, bitilawati alquran, kwa kusoma Quran, wa dhikrillahi azza wa jalla, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tudayyi'u bilghaflati wal-i'rad, basi msipoteze fursa kwa kughafilika na kupuuzia, kahali al-ashqiya, kama vile hali ya waovu, alladhina, wale ambao nasullah, wamemsahau Allah, fa ansahum anfusahum, kadhalika amewasahaulisha wao nafsi zao. Fala tastafidu fala.
Yastafiduna min mururi mawasim alkhairi, hawapati faida kutokana na kupita misimu ya khairi, yani misimu ya khairi inapita lakini wao hawapati faida yoyote. Wala yaarifuna laha hurma, na wala hawajui katika misimu hiyo utukufu wowote. Wala yuqaddiruna laha qima, na wala hawaikadiri kima chochote, unaona tu kama miezi mingine ya kawaida. Kathiru minan nas, wengi katika watu, la yaarifuna hadha ash-shahr, hawaufahamu mwezi huu, illa isipokuwa annahu shahrun, kwamba huo ni mwezi litawzi'i al-maakil wal masharib, kugawa vyakula na vinywaji. Fayubalighuna, wanapitiliza, fi i'ta'i nufusihim ma tashtahi, katika kuzipa nafsi zao ile ambayo inatamani. Wayukthiruna, na wanakithirisha, min shirai alkamaliyat min al-at'ibati wal ashriba, na wanakithirisha kununua viasi vikubwa vya chakula na vinywaji. Wa maalum, na kinachofahamika, anna al-ikthara min al-maakil wal masharib, hakika ya kukithirisha vyakula vingi na vinywaji vingi, yukasiru ani taa, vinavuvisha kutokana na taa, vinatia uvivu. Yukasiru ani taa, vinatia uvivu kutokana na taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Umekula sana umejaza tumbo, umekunywa sana umejaza tumbo, yani ile inakupa uvivu hata kwenye kusimama visimamo vya mwezi wa Ramadhani, unapata uvivu. Ndio maana mtu katika mwezi wa Ramadhani inabidi iftari yake awe ale ya wastani ili apate wepesi katika kusimama visimamo. Walmatlubu min almuslim, na kinachotakikanika kwa Muislamu na kinachotakiwa kwa Muislamu, an yuqallila, adogeshe au apunguze au afanye uchache, an yuqallila, afanye uchache, min at-ta'ami wash-sharab, kutokana na chakula na vinywaji, hatta yanshata lit-ta'a, ili apate uchangamfu kutokana na taa, katika taa kwa ajili ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka apate uchangamfu katika taa. Wa baadhi minan nas, na baadhi katika watu, la yaarifu shahra Ramadhan, hawafahamu mwezi wa Ramadhan illa isipokuwa annahu shahru an-nawm, huo ni mwezi wa kulala, fi nahari, mchana, kwamba anaona mwenyewe kwamba ndo wepesi katika funga yake. Wasahari fi llaili, na kukesha usiku, ala ma la faidata fihi, juu ya yale ambayo sio na faida, au ma fihi madarra, au mambo ambayo ndani yake kuna madhara. Fayasharu mu'dhama lailihi, anakesha sehemu kubwa ya usiku wake, au kula au wote. Thumma yanamu an-nahar, kisha analala mchana, hata ani salawati al-mafrudha, mpaka kutokana na swala za faradhi. Maana swala za faradhi pia analala, zinafanyaje? Zinampita. Fala yusalli ma'a al-jamaa, aswali pamoja na jamaa, wala fi awqati salawat, wala katika nyakati za swala, maana anaitoa swala nje ya muda wake. Wa fi'atun minan nas, na kundi miongoni mwa watu, tajlisu ala maidati al-iftar, linakaa juu ya meza ya kufuturu, tatruku salata al-maghrib aljamaa, linaacha kundi hilo swala ya maghrib kwa jamaa, maana wanaswali peke yao. Hadhihi alfi'atu minan nas, makundi haya katika watu, la ta'rifu li shahri ramadhana qima, alifahamu mwezi wa Ramadhani thamani yoyote, yani naona kama miezi mingine. Wala tatawarra'u an intihaki hurmatihi, na wala alijizuii an intihaki hurmatihi, kutokana na kukomeka ule utukufu wake, bisahri alharam, kwa kukesha kuliko kwa haram. Kwa wala tatawarra, na wala alijizuii au na wala halijiepushi au na wala alioni dhiki, zote ni tafsiri zake neno tawarru. Wala tatawarra, na wala alijiepushi, an intihaki hurmatihi, kutokana na kuyaendea yale mambo yake ya haramu. Sawa, maana kuyapitukia mipaka yale mambo ya haram, yani wanafanya Ramadhani kama vile miezi mingine. Bisahari alharam, kwa kukesha kwa haram, yani wanakesha katika mambo ambayo yasiyo na faida yoyote. Wa tarki alwajibati, na kuacha mambo ya wajib. Wa fi'li almuharramat, na kufanya mambo ya haram. Wa ila janibi haulai, na pembezoni mwa haulai jamaa haula, wa ila janibi haula, na pembezoni mwa hawa jamaatun, kuna kundi lingine, la yaarifuna shahra Ramadhan, kundi hilo alifahamu mwezi wa Ramadhan illa isipokuwa annahu mausimun litijara, kwamba huo ndio msimu wa biashara. Ndio maana kuta Mwezi wa Ramadhani watu vyakula wanapandisha bei kwa sababu wanajua kwamba ndio mwezi ambao wa kufanya biashara. Kumbe ile hali ilipaswa kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao hata bidhaa zishuke bei ili watu wapate wepesi katika jambo hilo, lakini wao ni kwamba unaona mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kupatia pesa, kwa hata vyakula watu wanapandisha bei, futari wanapandisha bei kwa sababu wanajua watu watanunua tu ili wapate kufuturu. Wa ardhi as-silai, na kudhihirisha bidhaa zile kwamba leo hapa kudhihirisha bidhaa. Wa talabi dunya al-ajila, na kuitaka dunia yenye kuisha kwa uharaka. Wa ardhi silai, na kudhihirisha bidhaa. Wa talabi dunya al-ajila, kama vile Allah alivyoeleza katika Qur'an kwamba watu wanapenda al-ajila, maisha haraka ya duniani. Fayanshatuna ala al-bay' wash-shira, wanachangamka katika al-bay', kuuza na kununua. Fawalazimuna al-aswaq, wanalazimiana masoko. Wayahjuruna al-masajid, na wanaiyama misikiti, kwamba wao kutwa nzima wapo masokoni, kwamba wapate muda wa kupata faragha msikitini kwa ajili ya kujishughulisha na ibada. Wa in dhahabu ila al-masajid, na wakienda msikitini, fahum ala ajalin wa madad, wao wapo katika haraka na kuishi maumivu. Ajal kuwa haraka, madad yani kuishi maumivu, yani ndio yani kama unachelewa kule, yani unaumia, unapata dhiki, anachelewa kule nitapitwa na wateja, ndio hiyo madad. Yani kama vile masikitiko, yani kwamba anaona anachelewa muda mwingi, wateja wanampita na swala yake kudonoa donoa, dakika mbili kashamaliza ile, anaona kwamba akitumia muda mrefu kwenye kuswali au kufanya ibada atapoteza wateja. La yastakhiruna fiha, awatulizani ndani yake, lianna qurrata a'yunihim fil aswaq, kwa sababu kiliwazo cha macho yao kipo masokoni. Wa sinfun akhar min an-nas, na sampuli nyingine katika watu, la ya'rifu shahra ramadhana, ifahamu mwezi wa Ramadhan, illa isipokuwa annahu waqtun litasawul, kwamba huo ni muda wa kuombaomba, fil masajidi washawari, katika misikiti na barabara, kwamba kwa sababu wanajua mwezi wa Ramadhan mwezi ambao watu wanajitahidi kujitolea, kwa hiyo ndio wanaona kwamba ni fursa ya kuombaomba, kwa sababu wanajua kwamba watu watafanyaje, watatoa. Fayumdhi mu'dhama awqatihi, anatumia au anapitisha sehemu kubwa ya muda wake, anatumia fayumdhi, anapitisha mu'dhama awqatihi, sehemu kubwa ya wakati wake, baina dhahabin wa iyab, baina ya kuenda na kurudi, watajwalin, na kuzunguka zunguka, watajwalin, na kuzunguka zunguka, huna wa hunaka, hapa na huku, kwa ajili ya kuombaomba, wantiqali min baladin ila balad, na kuhama kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine, lijam'i almali, kwa ajili ya kukusanya mali, an tariqi sual, kwa njia ya kuombaomba. Leo kaenda kaomba hapa, kaenda kaomba hapa hivi. Wa idhari nafsihi, na kuidhihirisha nafsi yake, bimadhhari almuhtaj, kwa mtazamo wa mwenye kuhitajia, wa huwa ghani, ile hali yeye ni tajiri. Wa bimadhhari almusab, na anajidhihirisha kwamba kwa madhihirisho ya mwenye kupatwa mtihani au mwenye kusibiwa. Wa bimadhhari almusab, na kwa maonyesho ya mwenye kusibiwa au na kwa madhihirisho ya mwenye kusibiwa, fi jismihi, katika mwili wake, wa huwa salim, ile hali yeye ni mzima, kwamba ana act kwamba yeye anaumwa na maradhi katika mwili wake, ili watu wapate kumsaidia. Unajua kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao nafsi zinakunjuka katika kujitolea, kwa hiyo wanajua kwamba watatoa tu. Yajhadu ni'matallahi alayhi, anapinga neema ya Allah juu yake, bilghina wasiha, kwa utajiri na afya. Wayakhudhu almala bighairi haqqihi, na anachukua mali kwa pasipo na haki yake. Wadhayi'u waqtahu alaliya, na anaupoteza muda wake alghaliya wa ghali, fima huwa madarratun fihi, katika jambo ambalo au katika mambo ambayo yana madhara juu yake. Fama baqiya li ramadhana min maziyatin inda haulai alfiat, haijabakia katika Ramadhan faida yoyote katika makundi haya. Ibadallah, enyi waja wa Allah, laqad kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika alikuwa Mtume sallam yajtahidu fi hadha ash-shahr, anajitahidi katika mwezi huu akthara zaidi mimma yajtahidu fi ghairihi, kuliko vile ambavyo akijitahidi katika miezi mingine. Wa in kana alayhi salatu wassalamu jiddan fil ibada, Na ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kujitahidi katika ibada fi jamii awqatihi, katika nyakati zote. Fakana, alikuwa yatafarragh, anakaa faragha, fi hadha ash-shahr, katika mwezi huu, min kathiri min almashaghil, kwa mambo mengi yale ambayo yanayoshughulisha, fi kathirin fi hadha ash-shahr, katika mwezi huu, min kathirin min almashaghil, kutokana na mambo mengi yanayoshughulisha au kutokana na shughuli nyingi, allati ambazo hiya fil haqiqati ibada, hiya hizo kiuhalisia ni ibada, lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam yatafarragh, anajitenga, min al-amali al-fadil, kutokana na jambo ambalo bora, lima huwa afdal minhu, kwa lile ambalo ni bora zaidi kuliko hilo. Kwa anaangalia baina ya kufanya hivi na hivi, anaangalia baina ya al-fadil na afdal, lililo bora mimi kufanya vipi katika hili. Kwa hiyo anaangalia kwamba matendo yaliyozidiana, falla kwa anakuwa anahusikana zaidi na lile jambo ambalo linakuwa ni bora zaidi kuliko lile ambalo lenye ubora tu wa kawaida. Wakana salafu as-salih, na walikuwa wema waliotangulia, yaktaduna bihi fi dhalika, wakimfuata yeye Mtume sallam katika jambo hilo. Fayakhusuna hadha ash-shahr, wanauhusisha mwezi huu bimazidi ihtimam, yani kwa kutilia umuhimu kuliko zidi. Wayatafarraghuna fihi lil'amali saliha, na wanakaa faragha ndani yake kwa ajili ya kufanya matendo mazuri. Wayuamiruna lailatahu, na wanaimarisha usiku wake bitahajjud, kwa kufanya tahajjudi. Wa naharihi, na mchana wake bisiyam, kwa kufunga, wa dhikr, na kumtaja Allah, wa tilawati alquran, na kusoma Quran. Wayamuruna almasajida bidhalika, na wanaimarisha misikiti kwa mambo hayo. Falnuqarin baina halina wa halihim, basi tuambatanishe kati ya hali zetu na hali zao. Wama huwa mablaghu shuurina bihadha shahr, na kipi kiasi cha hisia zetu kwa mwezi huu. Wama huwa mablagh shuurina, na ni kipi kiasi cha hisia zetu bihadha shahr, yani mwezi huu sisi tuna hisia gani zidi ya mwezi huu. Walna'lam, na tujue annahu, hakika yake, kama tudhaafu fihi alhasanat, kama vile yanavyolipwa badala ndani yake mambo mema, fa innaha aidan, hakika ya hivyo, hakika yake vile vile, tughalladu fihi sayiat, yanafanywa mazito ndani yake mambo maovu, fihi, ndani yake, watudhamu uqubatuha, na inafanywa kubwa, au wata'dhumu uqubatuha, na inakuwa kubwa adhabu yake. Falnattaqillaha subhanahu, tumche Allah aliyetakasika, wa nu'azzim hurmatihi. Falnattaqillaha subhanahu wa nu'azzim hurmatihi, na tuyatukuze yale mambo ambayo yenye utukufu ndani yake, yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyoyajalia kuwa ni matukufu, sababu kusema hurmatillah kullu ma lahu hurma, kila ambacho ndani yake kina utukufu. Wa amara bihtiramihi, na ameamrisha kuheshimu, biibadatin au ghairiha, kwa ibada au kwa mambo mengine, kwa vile Allah, man yu'azzim hurumati llah, na yule ambaye atakayetukuza mambo ambayo aliyoyatukuza Allah subhanahu wa ta'ala, aliyoyafanya kuwa ni matukufu, fahuwa khairul lah, jambo hilo ni bora kwake, inda rabbihi, kwa Mola wake. Kwa hurumati llah, kana tafsiri Sheikh Saadi rahimahullah ni kullu ma lahu hurma wa amara bihtiramihi, na ameamrisha kuheshimu kwa biibadatin, kwa ibada au ghairiha, au mambo mengine, naitwa hurumati llah. Wafaqa Allahu aljamia, Allah awafikishe wote lisalihi alqawli walamal, kwa kauli iliyo nzuri na matendo yaliyo mazuri. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na sala za Allah zimwendee mtume wetu Muhammad na watu zake na masahaba zake. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi.